Habari za wakati huu, karibu katika dakika 5 za Ijue. Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, taasisi ya serikali inayohusika na matumizi salama ya mionzi hapa nchini. Mimi naitwa Godfrey Mbuya, leo nipo katika bandari ya Tanga. Nini kinafanyika hapa? Naungana na ndugu Mungubariki Nyaki, yeye ni afisa mkaguzi wa mionzi wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Karibu mfahamishe mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa, kazi kubwa ya tume hapa ni nini?
Kwanza kabisa hapa tulipo ni eneo ambalo tunakagua mizigo ambayo inaingia na kutoka nchini. Kwa hiyo kwa kawaida mzigo unapotoka ndani ya nchi unapita hapa kwa ajili ya kupita kwenye hii mashine ya ukaguzi hapa kuangalia kama huo mzigo uko salama kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo unapitia nafasi ambayo iko hapa kwa ajili ya kwenye mashine hapa inakaguliwa kuonyesha kwamba kama huu mzigo uko salama hauna mionzi, basi mashine ambayo iko ndani inaonyesha kwamba mionzi iko salama, kwa hiyo mzigo unatolewa. Na kama mzigo umeingia kutoka nje ya nchi kupitia bandari yetu hapa, na wenyewe unapitia hapa kwenye mashine hii ya kukagua mionzi ili kuonyesha kama kilichoko ndani kiko salama, ndipo nacho kinatoka kwenda ndani ya nchi yetu.
Pengine mtazamaji angependa kufahamu mashine hizi zinaitwaje na manufaa yake kwa nchi ni yapi?
Mashine hizi ambazo ziko hapa ni kwa ajili ya kuangalia mizigo hii ambayo imebebwa. Labda kwa Kiingereza ni scanner, kwa Kiswahili inaitwa mdaki. Wakati mashine ambayo iko hapa kuangalia mizigo kama ina mionzi au ina mionzi, chochote ambacho kiko ndani, sio mionzi tu, chochote ambacho kiko ndani, kama ni silaha kama nini, kinaangaliwa. Ndio kazi ya hii mashine ambayo iko hapa ambayo inaitwa mdaki, ndio lengo lake. Na manufaa kwa nchi ni kwamba nchi inakuwa iko salama, kwa sababu anaweza katokea mtu labda anapitisha silaha kama bunduki au nini, lakini kwa kupitia hapa ile container ambayo imetoka nje ya nchi inakaguliwa kuangalia nini kiko ndani. Kwa hiyo ni rahisi si kubaini tatizo kabla hajaingia kwa mwananchi ndani ya nchi yetu. Na pia hata kama kinakwenda nje ya nchi, ikipitia hapa kwenye mdaki hapa inakaguliwa ndani. Kama yule mteja wetu ambaye labda anatuma mzigo nje ameweka kitu ambacho sio sahihi ndani ya huu mzigo, bado inasaidia kubaini kwamba huu mzigo uko salama kwa njia yote ile, ni mionzi au ni silaha au nini hajaweka ndani, inaonekana kwenye mashine ya mdaki.
Mungubariki, ni kwa namna gani Tume ya Nguvu za Atom Tanzania inawalinda wafanyakazi wanaofanya kazi hapa bandarini Tanga, lakini vile vile kwa huyu anayesafirisha sasa mzigo, dereva akipitisha mzigo hapa na yeye analindwa namna gani?
Kwanza kabisa mzigo unapopita hapa, container inapofika hapa, dereva anatakiwa ashafikisha kwenye mdaki, lazima ashuke atoke ndani ya gari, na waopereta wahudumu ambao wanafanya kazi katika hii jengo wanaanza kuwasha mtambo kwa ajili ya kuskani. Sasa katika Tume ya Atom Tanzania inafanya kazi ya ukaguzi huo mzigo na pia kukagua wafanyakazi ambao wako hapa na majengo ambayo yako hapa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa pia hapa ni kuangalia wale wahudumu wa hapa kwenye majengo ya hizi mdaki wako salama, kwa kuangalia mionzi ambayo inatoka kwenye hizi mdaki iko katika kiwango ambacho ni stahiki kwa ajili ya afya zao. Pia tunawapatia mafunzo wafanyakazi ambao wako kwenye hii jengo la mdaki hapa kwa malengo kwamba wao wako salama na wakifanya kazi ndani ya hii jengo pia wako salama.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeona kazi kubwa inayofanywa na serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama. Mimi naitwa Godfrey Mbuya. Matumizi salama ya mionzi na teknolojia ya nyuklia kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Asante na kwaheri kwa sasa.
Rais wetu Samia Suluhu Hassan, hongera kwa kutuongoza Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Hongera. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kazi inaonekana, kazi na iendelee. Tume ya Nguvu.